Nani anishike ule mguu nihamishe, yeye akalikuwa akabidi auvute pembeni. Hao wa nje wakavuta.
Sawa.
Na nikaona mitego inaenda. Nikarudi nje. Tukaenda. Sikusema kitu.
Sawa.
Nikanyamaza kimya.
Ilikuwa ni sheria.
Kanuni ni kwamba hutaki kuongea kitu kwa kwenye maji.
Ah, sawa.
Si umeshaona ile issue? Piga kimya. Hilo ni lako wewe.
Sawa.
Nikarudi nje. Tukavuka kwenye mtumbwi, asi samaki mitego iliyokuwa imesalia. Nilikuwa tunatega mitego ya inchi 4, inchi 4 na nusu.
Yeah.
Satwa pale ni mkubwa. Kule wakawa wanamuita bungu.
Mkubwa.
Bungu, ukisikia bungu, bungu sio samaki wa kitoto, sio satwa wa kitoto.
Kilo nyingi.
Hiyo ni kuanzia kilo 3, kilo 4.
Sawa.
Samaki mmoja. Basi tumekusanya, na ndio ilikuwa mitego mingi imebakia nje sasa, hii mikubwa ya inchi 4 na nusu, inchi 4, inchi 4 na nusu, yote ilikuwa imebakia mle ndani. Ina maana hizo samaki zote tulizikusanya zote. Tulipiga samaki wengi sana, wengi.
Sawa.
Tukatoka. Lakini hofu yangu sasa inaendelea na hii kazi. Na kama nimeanza hivi ina maana najiuliza. Bahati nzuri siku hiyo jamaa akasema hapana, inabidi tuhame huku.
Sawa.
Tuzunguke. Kuna sehemu moja inaitwa Ilamba.
Sawa.
Twende tukategeza kupeperusha. Lakini hatujajua kiongozi wetu alikuwa amepewa nini. Ina maana amepewa kanuni. Tukavue samaki kule. Kipindi fulani kuna samaki zilibuka za kutegea sumu.
Sawa.
Hii sumu ya dawa ya pamba.
Okay.
Kumbe jamaa amedokezwa wanapiga samaki kule. Sisi ikabidi tuchukue.
Sawa.
Tunaendaje? Tunachukua joshi. Tunatumia mtumbwi wa joshi. Ina maana Joshi ni inaitwaje kwa Kiswahili?
Joshi ni nini?
Nadhani itakuwaje? Mashua inayotumia kitambaa.
Ah, sawa.
Mtumbwi unaotumia kile kitambaa.
Okay.
Basi tukazunguka kutoka na simu hapa, tukaizunguka hiyo Kisorya, tukarudi mpaka Ilamba.
Sawa.
Ilamba siku ya kwanza tukaenda kutega samaki za kupeperusha. Ni samaki za kulaza, mitego ya kulaza.
Sawa.
Tukaingia sehemu moja inaitwa Masinono kwa upande wa pili wa ziwa kule. Tukatega kule, tukarudi, tukalala, asubuhi tukarudi. Samaki tulizopata hazikuwa nyingi.
Sawa.
Bosi tulikuwa tumemwacha nje. Tulichokifanya nje, tulivyorudi nje jioni akasema hapana, leo hatutaenda kutega samaki za kupeperusha. Tutatega huku huku, lakini inabidi tuwahi mapema.
Sawa.
Kweli jioni tukateremka ziwani. Tumefika ziwani kwenye saa, tumekaa maloni pale sana sana, kama ni saa na nusu mpaka masaa mawili hivi. Kwenye saa 3 tukajitoa taratibu tunaenda. Sasa mfukoni naona mkononi ana chupa. Mimi sijajua.
Sawa.
Kamuuliza hii ni ya nini? Nikasema wewe subiri tu tutakuonyesha, utajua kinachofanyika nini.
Sawa.
Sasa ana tope. Ile tope iko ndani ya mtumbwi. Na maana anachukua ile tope anatengeneza kama katobo. Ananyunyiza ile dawa kwenye ile tope.
Sawa.
Alafu anafinyanga. Anadondosha.
Kuna maji.
Tumeshatega nyavu. Na maana tumepiga nyavu mstari mzima.
Sawa.
Zote. Badala ya kuzitega raundi, leo tumezitega mstari mmoja tu ulionyooka. Sasa tunatembea, anadondosha kwenye mkono, anafinyanga, anatupa. Tunaenda hatua kama 6, anatupa. 6, anatupa mpaka mwisho. Alafu tukatulia.
Ndio.
Tumetulia kama dakika 20 hivi. Ile tope si zinafunguka kule chini.
Sawa.
Zinachafua hali ya hewa.
Okay.
Samaki zinazokuja pembezoni mwa ziwa kuzaliana. Na kile kiupepo kinasukuma yale maji kuingia kule kwenye zile takataka.
Sawa.
Samaki zilikurupuka kutoka huku. Zinarudi nje.
Sawa.
Tulinasa samaki hizo bungu zaidi ya bungu 700.
Nyingi sana.
Bungu 700 sio kitu Ni nyingi.
Ni wengi sana.
Bungu 700. Lakini mpaka nikaumia sasa tena kwamba kumbe tunaua mpaka wale ambao hawana hatia.
Wadogo ambao mmekuja kuwavua siku nyingine.
Wale wadogo wanakuja unakuta wanaelea tu sasa.
Sawa.
Hii picha bahati nzuri mimi binafsi niliumia kwa sababu niliona kizazi kile tunaangamiza. Nikaambia hii style sio nzuri. Unaua mpaka ambazo hazina hatia. Sasa hii tunabebeshwa dhambi tena. Kwa nini?
Sawa.
Nikasema hayo hawekujua wewe huyawezi hayo yaache. Nyuma yetu wakati tunakusanya ile mitego kuna watu wengine walikuwa wavuvi.
Sawa.
Walijua.
Oh, sawa.
Wakaja na wenyewe wakaweka nini? Wakati sisi tunatoa mtego wao wanaweka Wa kwao.
Wa kwao.
Sisi tunatoa wao wanaweka.
Tulitoa nchi kavu, tulivyomaliza tukarudi nchi kavu mida ya saa 9 usiku. Tukapakia samaki kwenye gunia, mifuko mikubwa ya debe 12 ile mitatu
So
mikubwa, tukaondoka. Yeye akapakia kwenye gari, sisi usiku tukaweka joshi tukarudi wapi?
Kambini.
Huko kwetu Nasimo. Kwa sababu kule tayari tumeshaharibu mazingira.
Ah, sawa.
Na tayari umeshajua, ina maana lazima tungekamatwa.
Sawa.
Unaona? Tukageuza kurudi huku. Yeye akama, bahati nzuri taarifa zimefika kwenye uongozi. Akatafutwa yeye.
Bosi.
Bosi akatafutwa. Akasema mimi siko Iramba, niko Bunda. Unaweza kuja? Akasema kuna tatizo. Mtendaji anamfahamu.
Sawa.
Akamwambia, bana, taarifa zako zimekuja hapa.
Sawa.
Taarifa zimekuja, ndio. Kwa hiyo unafanyeje sasa? Akajitetea wanavyojua wao wenyewe, kwa sababu watu walikuwa wanafahamiana.
Sawa.
Yeye alitokuja kutuambia sisi kwamba bana, mna habari kule issue imetibuka. Nikamwambia hata hivyo sio, angalia tulichokifanya. Hata wale ubaki wale najua wamepiga samaki kwa sababu walikuwa na size ndogo ya nyavu.
Sawa.
Ina maana zile samaki ndogo ndogo zote watakuwa wamekusanya.
Sawa.
Ila sio tunaharibu watu.
Okay.
Sifa zikaja kujulikana kwamba samaki anayetegewa dawa anaathiri watu baadaye.
Sawa.
Kwenye uvuvi wa sato nikaanza kuwa na mashaka nao.
Uvuvi wa sato. Sawa.
Tena ikawa ni kasoro ya pili sasa ambayo imeniingia.
Baada ya yule babu.
Ya kwanza ile babu. Ya pili ni hii. Sasa ya pili tunaingia mara ya tatu kwenye kuvua. Nikamwambia jamani, hapana, mimi kwenye kuvua sato nimejitoa. Moses, sasa tatizo ni nini? Nikamwambia hapana. Hii mimi picha haijanipendeza. Huo uvuvi wa samaki wa sato nikajitoa, nikatengeneza na jamaa mmoja, mke wake alikuwa na hela.
Sawa.
Nikaongea naye tutengeneze nini ndoano. Tuingie kwenye ndoano, samaki za ndoano.
Kuvua kwa ndoano.
Kwa ndoano. Sasa ina maana tunatengeneza, unaweza kununua ndoano 1000 ukatumia timba kama kamba. Kwenye timba unapima vifua vitatu ama viwili na nusu. Sana ningi natumia vifua vitatu hivi. Nikipima vifua vitatu hivi nafunga ndoano pale. Napima vifua vitatu nafunga ndoano. Nikaanza nina ndoano 1000. Nikatafuta walio na mtumbwi unaovua ndoano. Nikaenda nikapanga nao mchakato. Ukakubali, nikasema nafasi ipo.
So.
Nikaingia kwenye ule mtumbwi, nilikuwa watu watano. Ni mtumbwi wa Joshi. Tukawa sasa tulikuwa tunaenda mbali.
So.
Kutoka pale tunaitafuta sehemu moja inaitwa Bezi.
So.
Tulikuwa tunaenda kutega huko. Lakini tiki tukifika kule, mimi ndoano zangu zilikuwa haziji na samaki zaidi ya tatu.
Zilikuwa?
Hazitoi samaki zaidi ya tatu. Kila nikitega lazima nipige samaki tatu tu. Hongwe, sangara kubwa mbili, au moja ndio kubwa.
So.
Kama zitatokea zikawa kubwa zote, Moja imeharibika, haipimwi.
Ndio.
Kwa hiyo nitapima yule hongwe, nitapima na sangara mmoja.
Moja imeharibika.
Moja imeshaharibika, haipimwi. Siku ya kwanza, siku ya pili, hivyo ikawa kama ni desturi. Sasa nikafika sehemu nikawa nimeshajiwekea sasa, kwa hiyo mimi ni wa samaki mbili tu, wa samaki tatu tu. Lakini hongwe ninayemkamata ni mkubwa.
Mkubwa sana.
Kilo 10.
Sawa.
Hongwe lazima, yani ni lazima kwenye ndoano zangu nitamkuta hongwe, hata kama sio mkubwa nitamkuta kwenye ndoano. Hivi nakuja. Najaribu kutoka kwa watu sasa, nawaeleza watu wazima. Kwa nini ndoano zangu zinapenda kushika hongwe? Mwingine unakuwa mtazamo wake anakuambia nenda kwa waganga wakuonyeshe kuna issue inaendelea.
So.
Tafuta waganga. Mtumishi, kwenye swala la kuoga njia panda ama kuoga kwenye makaburi, bana, kwangu ilikuwa ni kama kawaida.
Ulishaoga sana?
Asi. Hapo hakunaga, yani ilifika sehemu nikaichukulia ni sehemu ya maisha.
Sawa.
Ndipo nilipoanzia sasa kuingia kwenye waganga kwa ajili ya kutafuta kiini cha kupata hela.
Okay.
Nikaenda kwa mganga mmoja nikamwambia, akasema, Moze, nyota yako kwenye samaki hawa, wewe ni mtu mwingine. Baadaye. Tengeneza huo mgonzo, unaita mgonzo. Tengeneza. Tuutengenezee dawa, ndio utapewa dawa, unafunga. Unafunga kila vifua 10, 15 unafunga. Ukija kufunga, ukienda kuingia zioni kutega. Unakuta zimepigwa sio ndoano, zimebakia nusu.
Nusu.
Na zile zinazobaki nusu ya zile zilizoachiwa kwenye maji ndio zina samaki watatu. Kanuni iko pale pale.
Sawa.
Nusu wameiba baada ya kuongeza nguvu ya kuvuta samaki, nusu iliyosalia zina samaki watatu.
Sawa.
Bosi ni mwanamke, nikarudi nikamwambia bana, hizi ndoano zinanishinda.
Ndio.
Kwa nini? Unajua napiga kazi alafu najikuta samaki zinazokuja kwenye ndoano zetu ni tatu tu.
Ndio.
Haya, nimeenda kwa mganga amenipa dawa, nimekuja nimefunga, umeiba ndoano. Mama akasema hamna, jipe moyo. Sera alikuwa nayo. Jipe moyo. Nikakoma siku ya kwanza. Hiyo mara ya tatu.
Ndio.
Kuingia kwenye ndoano. Hiyo ni 2002.
Okay.
Kumbuka nimeshaingia kwenye uvuvi wa tatu.
Sawa.
2002 nimeingia kwenye ndoano. 2002 mara ya mwezi wa 9 nikaenda nikamfuata yule mama nikamwambia bana, kwenye ndoano hapa nimefeli.
Sawa.
Nimeshaenda waganga wawili. Tumefunga ndoano, kila tukifunga dawa kwenye ndoano wanaiba ndoano. Nisipofunga ndoano, dawa kwenye ndoano hawaibi. Ila haziji na samaki zaidi ya tatu. Sasa naomba hizi zilizosalia. Wamepiga ndoano 200. Zimebaki ndoano 800. Nikukabidhi.
Sawa.
Tafuta mtu aendelee nazo. Mimi najitoa. Unafanya kazi gani sasa Moze? Nikamwambia nataka niingie kwenye ndoano, kwenye dagaa. Ndoano nikapiga chini, nikaingia kwenye uvuvi wa dagaa.
Sawa.
Mwezi wa 9 2001 na 2002.
Okay.
Nikajichanganya kwenye ndoano. Nikaanza kuanzia dagaa wapi? Goziba.
Kisiwa cha Goziba.
Kisiwa cha Goziba. Nimechukuliwa na jamaa mmoja anaitwa Charlie. Alikuwa ni mtu fulani nimepanda naye sana kokoro.
Ndio.
Nimekutana naye sana kokoro kama kijana, lakini baadaye alikuja akabwini sana yeye.
Sawa.
Unaona? Kaja akajikuta dakika imekwisha, dakika za mwisho tunakutana naye. Anasema Charlie bwana yuko vizuri. Hapo nimetoa tu ujumbe kwa jamaa, kama Charlie siku akija huku kutoka Goziba, mwambieni anifuate wapi? Anifuate na simu. Alikuwa anaishi kisiwani.
Sawa.
Kweli siku ametoka tu kule, mtu wa kwanza aliyekutana naye akamwambia bwana Moze anasema umtafute, yuko na simu. Na bahati nzuri akawa amekuja kuchukua baadhi ya vijana huku waende Goziba.
Ndio.
Sikufanya kosa. Natoka Kibara nina basikeli yangu. Nakutana naye. Umejiandaa? Nikaingia ndani, nilikuwa na koti langu fulani hivi jekundu. Yaani lile naweza kuligeuza shuka, lakini pesa naweza kuligeuza koti la kuvaa wakati wa baridi.
Sawa.
Nikaenda nikaingia geto nikachukua. Hilo tu ndio nibeba. Umemaliza? Nisema tayari hapa twende.
Okay.
Tukarudi. Tukaondoka siku iliyofuata asubuhi. Kisorya tukapanda boti nani gari pale mpaka Ukerewe sehemu moja inaitwa Kakukuru. Tukakuta boti ya kutoka Kakukuru pale kwenda Goziba.
Ndio.
Tukajirusha Goziba. Hiyo ilikuwa ni kwenye giza. Kwa hiyo wamevua siku ya mwezi unaenda kutoka. Waliokuwa wanashika ile nafasi na ule mtumbwi wamepata hela sasa, wameshaanzia kwenye kulewa pombe. Sisi tukamalizia hizo siku zilizokuwa zimebakia siku 8 katika hiyo giza. Tukajikuta tumepata hesabu nzuri tu, nzuri ambayo nilitoka saa moja kwa moja nikarudi mpaka nyumbani nikakuta kwa familia, nikawaachia. Mke niliyemwacha pale.
Ndio.
Baba huyo mke mimi naye zilikuwa zivi.
Mwelewani.
Tukatuelewani kabisa, kabisa, piga ua.
Ndio.
Nini sababu ya kutokuelewana na yule mzee? Yule mzee alikuja kununua samaki wakati niko kwenye kokoro kama msimamizi. Sasa wakati ananunua samaki, amekuja ametoa samaki, nimetoa zile kubwa kubwa.
Sawa.
Nikamwambia jamaa mwenye hela yoyote anayetaka samaki za mboga, emchukua kulingana na hela yako. Dakika nakusanya maokoto kwa wale ambao nilikuwa wamekusanya samaki za mboga, mtu wa mwisho alikuwa ni yule mzee. Nikamwambia mzee, naomba hela. Akasema sina hela, nataka za mboga. Nikamwambia samaki za kwangu, wenye samaki ni hao wazee huko nyuma. Mimi nimeweka tu kama msimamizi.
Sawa.
Nipe hela. Nikamwambia wazee wangu, naomba msimsikilize mzee wenu anaposema. Anasemaje? Hana hela. Kusanya hizo samaki, weka kwenye mfuko, uza. Nikakusanya zile samaki, nikaweka kwenye mfuko, nikaziuza zote. Wakati nimeziuza zote, huyu mzee asiwachukie wale, akanichukia mimi.
Wewe. Sawa.
Sijui sasa siku zimeenda.
Ndio.
Kumbuka nilikuwa nimepewa kile karatasi. Na wakati wa dagaa, wakati wa kuvua ndoano, nimetoka ziwani nakumbuka. Nakuja nikakutana na yule mdada aliyenipa karatasi. Hapo ndipo anza kutengeneza mahusiano na yule dada.
Sawa.
Mwanzoni kabisa. Nikabeba mahusiano naye. Siku zimeenda, siku zimekwenda, tukajikuta tunaishia kutembeleana kwao. Siku nimeenda kwao, yule mzee alinikuta kwao, kwake sasa.
Sawa.
Maneno alipokuwa ameanza nayo, sema huu mji sio wa wahuni. Huu mji sio wa wahuni, sitaki wakulima Waswahili hapa kwangu. Sasa binti yake akawa ameshamfahamu. Sasa naongea Kiruga.
Sawa.
Kikerewe. Binti akawa ameelewa anamaanisha nini. Binti alichokifanya akanitoa mimi pale kimesodi. Hebu tupishe hapa, naona baba ameshakunywa. Akishakunywa mama ana mambo yake mengi, hebu tupishe hapa.
Sawa.
Tukatoka. Wakati tumetoka tumeenda sehemu. Nikamwambia ni babako mzazi? Akasema yeye. Nikakumbuka mzee niwahi kuzozana naye Ziwani. Nikamwambia mpaka sasa hatutakuwa vizuri na wewe. Sasa hebu pisha. Acha mimi nikupishe.
Ndio.
Ili nisikupiganishe na mzee. Akasema a a, mimi ndio nimekuleta. Nikamwambia ni sawa, kwamba kumbuka bado uko kwenye maya ya wazee. Hemu toka. Acha mimi nirudi. Wakati narudi nyumbani, kumbe ndio binti sasa amenitoka, na maana alichokifanya alibeba nguo zake. Akarudi kambini kule nilikuwa nafanyia kazi. Mpaka anakuja kupatana naye na ama nilibeba nikapeleka wapi? Nyumbani. Nikamwambia nenda ukae nyumbani kwanza.
So.
Hatuna ramani hapa, bila mimi kujichanganya sioni sababu ya wewe kuwa hapa. Wewe kaa na hawa wadogo zangu sasa wawili wa kiume, kaa nao hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa napambana kumweka sawa.
Sawa.
Lakini baba na mimi ni maadui.
Hamna maelewano.
Tena vibaya, umeme na maji. Dakika za mwisho nilijitoa nyumbani baada ya kuwa nimetoka kisiwani kwenye dagaa. Nikarudi nikaenda nikamwambia binti, kuna haja ya kwenda kwenu, kama umeamua tuoane mimi na wewe. Tuwe serious sasa, tuache uchumba. Nipeleke taarifa. Akasema ni sawa. Nenda uambie. Nikamwambia situmi mtu.
Sawa.
Naenda mwenyewe. Ni mtaalamu wa kuendesha basikeli. Hapa nilipo. Kutoka Bunda niliendesha basikeli mpaka Nasimo ndani ya masaa 3. Nilikuwa nimeshafika.
Pana umbali gani?
Pana umbali mrefu sana pale, karibu kilomita inagonga nadhani 70.
Kilomita 70.
Mpaka 73 hivi.
Sawa.
Kitu kama hicho.
Okay.
Nikaingia kwa yule mzee nikamkuta. Hodi. Mzee akaitika. Sasa ameitika hodi, alikuwa ametega mgongo njiani. Nilipogeuka akanikuta ni mimi. Akainuka. Nataka aende ndani, mke wake mkubwa mdogo akamwambia, kuna mgeni amekuja, unaondokaje wewe kaa. Yule mama anajua. Mimi na wewe mzee hazihivi.
Ndio.
Akamwambia kaa, umsikilize anakuja na hasira gani? Nikafika nikakaa, nikapewa kiti. Kamsalimia. Kamsalimia mama, akaitika. Nikamwambia mzee wangu, mimi nimekuja nikuletea taarifa. Usihangaike kumtafuta mwanao. Ninaye mimi. Na ikimpendeza Mungu ndani ya mwezi unaofuata wa pili, kama sio wa pili basi wa tatu mwanzoni, nitakuja kukamilisha hichi ambacho nimekileta leo. Kwa hiyo umemchukua umemfanya wa kwako. Nikamwambia ndio maana nimekuja.
Sawa.
Ndio maana nimekuja. Mzee maneno yakawa mengi.
Sawa.
Akasema sasa mzee hapa tena inabidi nijitoe fahamu na mimi sasa. Kumbuka ni maisha fulani ya kigumu nilikuwa naishi. Ikabidi nijitoe fahamu. Nikamwambia, unakujaje kwangu? Nisema sijaja kwako, nimekuja kuona nani? Na mwanamke nile naye.
Sawa.
Kama kwako nimekuja umekataa, basi nimekuja kwao na mwanamke nile naye nyumbani.
Sawa.
Naomba unisikilize. Kwa hiyo unanilazimisha? Nikamwambia, unajua mpaka naongeza sauti, wewe ndio sababu. Mama, simukumbuka nimekuja nilipoanza kuongea. Akasema, yeye ndio amesababisha mimi nipaze sauti.
Ndio.
Lakini bado pamoja na kupaza sauti hanielewi, nataka nifanyeje?
Sawa.
Mke wake akamwambia hapana, amekuja vizuri. Hebu msikilize. Wewe msikilize. Kwani kipi kizuri? Angeendelea kukaa naye bila kuwewe kujua? Au amekuletea taarifa inabidi upokee na usikilize nini anamaanisha, anamaliza nacho. Mzee tukawa hatuelewani naye. Dakika za mwisho akaondoka, nikabaki na mama. Nikasogeza kiti kwa mama. Nikamwambia mama, naomba nizungumzie. Nimepania kuwa mzaliwa wa hapa kwa binti yenu. Naomba tu nafasi. Ni sawa tumekosea kwamba tumenyakuana, tumepelekana. Ni kweli hii style hata nyinyi mtakuwa mmeipitia.
Ndio.
Sio kwamba naianza mimi. Wewe unajua wakati unampenda huyu mzee hakuna ulichokuwa unakisikia kutoka kwa wazazi wako juu yake.
Ndio.
Ila ulitaka kusudi lako litimie na ikawezekana. Kwa hiyo na sisi pia nategemea kutoka kwenu maneno mazuri tu. Hebu nisaidie. Akaniambia nenda. Lakini kabla sijaondoka sasa nilikuwa akanivuta, ni mmoja naye ni mnywaji wa pombe, anapiga pombe.
Vuta. Hebu niache na hela ya pombe kwanza hapo, nikamwachia 2000.
Yule nani?
Yule mama sasa.
Sawa.
Akasema wewe nenda hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Nenda tu alafu utakuja. Kabla hamjaje wewe uje. Nikaondoka, ningine nikaacha basikeli mahali, nikavuka kwenda kisiwani.
Sawa.
Goziba. Hiyo 2002 mwezi wa 10.
Ndio.
Nikafanya kazi mwezi wa 10, mwezi wa 11, wa 12 kabla ya Krismasi tukafunga tukarudi.
Ndio.
Nikarudi nyumbani. Wakati nimerudi nyumbani mara mwisho, sasa kilichokuja kutokea wakati narudi home, nikakuta mama ni mjamzito.
Sawa.
Kwanza sijamkuta nyumbani, nikamkuta kwao. Nilipofika nasema nikashuka ili nichukue basikeli niondoke nayo. Palikuwa na mjomba wangu pale ana mke. Nikaenda kwa mke, kwa mjomba wangu nikaenda kumsalimia. Mke wa mjomba nikamweleza, akasema ah, lakini umekuja vizuri, nimekuta nimeonana na mkeo. Kama ana mimba hivi.
Anakuambia
Kama ana mimba hivi. Ni miezi gani hiyo? Mbona mimi nimeondoka nyumbani sijaacha mimba?
Ndio.
Akasema ninachokwambia ndio hicho. Sasa nikapiga hesabu mwezi wa 12. Mimi nimetoka nyumbani mwezi wa 10 mwanzoni.
Ndio.
Na huu mwezi wa 12. Ina maana na mimba ya miezi mitatu. Tukapiga hesabu pale. Nikasema ah, usishangae. Nikamwambia lakini mimi nimeondoka sijaona dalili yoyote. Mjomba akanipeleka peleka maneno pale, nikamwambia basi. Akapiga hesabu ya kuzaliwa kwa ile mimba. Nikamwambia basi sawa. Nikanyamaza. Nikatoka nikabidi nimfuate kwao.
So.
Kweli nimeingia mpaka swali nikakuta kimtazama naona kweli muonekano fulani hivi. Nikamwambia mwenzangu, hali imechanganya, umenona, mimi sijakuacha hivi.
Ndio. Na hapo ilikuwa ni muda gani?
Huo mwezi wa 10, mwezi wa 12 tarehe 23.
Na ulikuwa umetoka kwa muda gani?
Hiyo miezi mitatu tu, yani mwezi wa 10 narudi mwezi wa 12 tarehe 21 ndio narudi nyumbani. Kwa sababu nilikuwa na sikukuu.
Kwa hiyo ni miezi mitatu.
Miezi mitatu tu. Akasema ah, hata sijui na mimi. Hujui. Ah, basi kama ni ugali umekukubali. Na maana unakula samaki bado wazima, hawajafa. Akasema basi sawa. Nikamwacha. Nikamwambia una mpango gani kurudi nyumbani? Akasema nategemea kurudi kama sio 26, 27. Kwa hiyo sikukuu nitakuwa peke yangu. Ah, kina Mau yupo na Jose yupo. Akasema basi. Nini kinaendelea? Nikuachie nauli? Akasema nauli nitapata tu, wewe nenda.
Anakwambia hivyo? Hataki nauli.
Hataki nauli. Ah, nikarudi kwa mjomba nikamwambia nini kinaendelea, nikamwelezea. Akasema basi ina maana anajua. Lakini mbona hajaniambia?
Sawa.
Hajasema kama ni mjamzito. Hajakwambia? Mke wa mjomba ananiuliza. Nikamwambia hajaniambia chochote. Nikamwambia basi acha, wewe nenda tu. Nikarudi home. Nafika nyumbani. Wakati nafika nyumbani kumbe nakuta madogo nao wametoka. Mdogo wangu ameondoka ameenda kwa kuna rafiki, kuna mjomba wetu yuko Mwanza hapa.
Yuko Mwanza.
Ikabidi aje. Walivyoondoka kuja nyumbani kwa mjomba, aliyebaki pale ni mdogo anayenifuata mimi. Anayenifuata mimi ndio amebaki nyumbani. Nikabaki kuwa naye. Tukaisherehekea ile sikukuu siku ya tarehe 25 jioni. Nakumbuka tarehe 25 jioni tumetoka out sasa na bwana mdogo. Ndio tarehe 25 jioni tunafika. Dogo ni mnywaji wa pombe, mimi pombe sinywi. Tukang'ang'anizana pale, namzuia achana na swala la pombe kwa sababu litakuja kuchukulia muda. Haya maisha tunayoyaelekea sioni kama pombe ina maana yoyote. Waulize wanaokunywa wapi kimaisha walipo, lakini hatima yao kabla hawajaacha kunywa pombe ilikuwa ni nini? Utagundua kitu. Ina maana hatima, unaweza ukasema unakunywa pombe ili upate issue ama upate mesheni, lakini kweli ni kwamba pombe hainaga uzalishaji wa vitu vipya kichwani mwa mtu. Hiyo konyagi unaokunywa ina 35 aliko. 30 utaenda chooni utakojoa, ila 5 itabaki kwenye ubongo ambako kuna kuzaliwa Ufahamu. Mdogo wangu ni mnywaji wa pombe anayenifuata mimi, nikakoma naye. Yeye ana force tarehe 25 ambayo tumebaki mimi na yeye sasa anywe pombe. Yaani ndio anaona burudani yake iliko. Nikamwambia dogo acha, na kusisitiza tena. Na kusaidia, unaweza ukanichukulia hapo kwa sababu ni watu tunafuatana. Lakini maarifa ama kanuni, njia nilikopitia kuhusu masuala ya maisha, utakuwa hujanizidi. Nimeona mambo mengi. Hebu acha.
Ndio.
Dogo hakunielewa. Ikabidi tu nimsaidie kunywa pombe. Nikampa hela, akaenda akavuta konyagi. Kapiga pombe, nikaja kufuatwa asubuhi. Bwana, ndugu yako alilala kwa jamaa yake. Yuko hoi.
Sawa.
Yuko hoi. Na mjinga alivyoupiga na maana umbaki nusu. Nikakumbuka kula kwake alikuwa mvivu sana wa kula.
Sawa.
Nikamzidi. Nikaenda kufuata, nikamrudisha geto. Kumrudisha geto, nikakaa naye. Sasa akatamani naye pia afanye kazi ya uvuvi.
Sawa.
Nikamwambia kazi ya uvuvi kwenye mazingira ya uvuvi nilivyoyaona mimi na hali hii ya pombe unaokunywa, hamna, sikushauri wenye pombe.
Ndio.
Acha. Sasa mimi nafanya kazi gani? Nikamwambia hamna, hebu acha ufanye kazi za nchi kavu. Kwani tukijaribu kutafuta meza, wewe ufungue meza ukae. Hebu fungua meza ya viazi mviringo, matunda. Yaani furu mazagazaga pale, nyanya, vitunguu weka. Dogo ikawa ni mbinde.
Sawa.
Sema hebu uwezo wa hiyo kazi mimi ndani yangu sisikii, nasikia kuvua.
Sawa.
Nikanyamaza. Mimi muda ukafika tarehe 29. Kwa tumepewa tarehe 29, tarehe 28. Tuanze kukusanyika kwenye kituo ambacho tumeletwa na mtumbwi kutoka kule ili tukutanie pale. Turudi kule.
Sawa.
Kumbuka wakati huo nimemwacha mwanamke kwao sasa.
Sawa.
2002 hiyo mwezi wa 12.
Ndio.
Narudi tarehe 29 kituoni kwangu ili tujivute kwenda kisiwani.
Sawa.
Huyu mama hakurudi nyumbani. Ndio ikawa mwisho mimi na yeye.
Hakurudi kabisa.
Hakurudi kabisa. Na akaja akajifungua mwezi ambao sio muda ambao niliweka mimi mimba.
Sawa.
Maana ukawa nje ya muda wangu mimi. Nikamwambia mjomba mke wake kwamba hapana, mimi muda ambao nimetoka na maana kuanzia mwezi wa 10 tukivuta wa 10 mpaka wa 12 si miezi tatu.
Sawa.
Mitatu tukiongeza 6 hapa sina maana itakiwa ajifungue mwezi wa 9.
Okay.
Sasa haikufikia hiyo. Hapa amekuja kujifungua mwezi mwingine miwili nyuma mbele. Nikamwambia hapana, mimi mimba sifahamu. Anajua yeye.
Sawa.
Ndio ikawa mimi na yeye.
Kaishia pale.
Basi. Maisha ya kukomea pale sasa, nikabaki kupambana. Tukaenda Goziba.
Sawa.
Tumetoka Goziba nikarudi mwezi wa pili. Sasa narudi nyumbani sasa nakuta dogo naye aliyokuwa amekuja kwa mjomba huko naye ameamua na yeye kwa kubaki Mwanza.
Sawa.
Kule mimi baki na yule mkubwa anayenifuata.
Sawa.
Naye amefika wakati alituma tu ujumbe. Naye ameamua kutoka nyumbani ameenda kwenye pilika.
Sawa.
Kwa hiyo nyumba ameacha amepiga roki. Sasa nikawa niko kama huru fulani hivi kwa muda mfupi. Nikapambana. Yule mama alivyonitoka, alivyokata mawasiliano mimi na mimi, mahusiano yako mimi na mimi, yakawa kidogo amenizofisha. Kwa sababu nilikuwa napambana nikijua nina mke nyumbani.
Sawa.
Sasa nikajikuta sasa hata kisiwani nimeamua kuwa free. Kwamba sasa
Upate usipate, ukipata kidogo kingi sawa.
Niko free na maana sina kizuizi. Niende tu sasa kama farasi wa vita.
Sawa.
Chochote nafanya. Nikaanza kubeba uhalisia wa maisha ya kisiwani.
Sawa.
Nikakoma licha yote mambo, yani vitu vyote nilifanya, lakini kisiwani sikuwahi kunywa pombe.
Sawa. Okay.
Nilifanya vurugu zote ambazo zinafanyika kisiwani, lakini pombe sikunywa.
Sawa.
Hiyo ilikuwa haiko kabisa kichwani kwangu. Rudisha huku hamna, peleka huku hamna. Sikusikia hata shauku. Kwa sababu nakumbuka toka 93 namaliza shule mimi darasa la 7. Na swaiba wangu mmoja ishafariki. Akaniambia sikukuu leo bana, tunafanyaje?
Sawa.
Tunaandika nini? Nikamwambia kwani lazima tuandike na pombe? Sisi tukaandike kwenye nyama za kuchoma.
Sawa.
We piga. Ndio kipindi hicho maprisoner anatoka Kenya.
Sawa.
Makali. Akanishikisha chupa moja ya prisoner. Nikaipiga ile chupa. Ilipofika nusu, mazingira napita kwenye lami.
Sawa.
Pembezoni mwa benki ya biashara ya NBC kipindi hicho. Naona vumbi, moshi fulani hivi. Nikamwambia, tumepita wapi huku?
Sawa.
Mbona kwenye Kwenye lami naona mashimo. Sasa naruka. Akaniambia vipi? Nikamwambia unataka nianguke? Wewe unaona matobo kabisa. Ni kwenye lami. Akaniambia bwana, hiyo pombe imeanza kufanya kazi yake.
Sawa.
Nikamwambia kwa hiyo nusu chupa inanichanganya kiasi hichi. Kwa hiyo nikimalizia
Inakuwaje?
Amna, hapa mtanipeleka nadhani nyumbani na taxi. Sasa hii chupa kunywa. Ah, wewe malize. Nikamwambia ah, kunywa. Nitamwaga. Wewe kunywa. Akawa mbishi. Navuka niende kwenye mtaro kumimina.